Yetu ya wanadamu,
Mu bulamu bwaffe,
sababu tunakuwa kanisa
buli we tujja mu kkanisa
hatuko na objectif moja.
tuba n'ekiruubirirwa kimu.
Kwanje nataka ujue fasi imetoka,
Obutamanya kugamba gye kyava, n'omanya gye wava.
nilitoka fasi gani? Nilitoka kati ya watu ama kati ya wanyama?
Nava mu bantu, mbeera ya kika ki?
Niwajue kwanza fasi nilitoka,
Sooka weezuule gye wava.
Itanisaidia kukata hatua, kujiombea na kuombea.
Kijja kuyamba okugenda mu maaso, okwesabira n'okubasabira.
Nimefika kanisani, huyu anakaa pembeni yangu yuko nani?
Nze ntuuse mu kyaki, oyo akutudde okumpi y'ani?
Mimi nimefika kwa nyumba yangu, bwana yangu ni nani?
Nnyinza obba wange mu nnyumba, omwami wange y'ani?
Iko mtu karibu pembeni yangu, nyumba pembeni yangu,
Kwegamba mbeera ze za kika ki?
Mke yangu ni nani?
Mukyala wange y'ani?
Nitafanya nini ili apate kusaidiwa?
Naakola ntya asobole okuyambibwa?
Nitafanya nini ili mume wangu apate kusaidiwa?
Naakola ntya omwami wange asobole okuyambibwa?
Ama ili mume wangu ama mke wangu apate kusaidiwa? Kama unamjua ndio utaweza kumsaidia.
Bw'oba ng'omutegeera, awo ojja okumuyamba.
Kama umjue, hautamsaidia hata siku moja.
Bw'oba nga tomumanyi, toli muyamba n'olunaku n'olumu.
Ndio wapasteri mingi wanainuka, wamepewa neema ya Mungu, wanaita wa archbishop, sababu wajue kama kuna nani na nani nyumbani, ajue fasi ametoka.
Bapasita bangi bafuna ekisa okufuna ettutumu ne bayitibwa Archbishop, obutamanya ani gw'ali naye, n'atamanya gy'avudde.
Ana mwaka 5 ama 6, iko kupotopoto.
Talina wadde emyaka 6 n'omulaba ng'ali mu ttosi nate.
Jua kwanza nilitoka wapi?
Obutamanya gye wava,
Nilitoka kutumbu ya mwanadamu ama ya shetani?
wazaalibwa mu lubuto lwa muntu oba sitaani?
Nimeingia kubunyumba, nimeolewa na mtu ama na nyama?
Ofumbiddwa muntu oba nsolo?
Najua nini Mungu alileta mimi niolewe na mtu huyu?
Lwaki Katonda yampadde omuntu oyo?
Juu mimi ambao nimejua kwani nimejijua, nipate kumsaidia kumtoa fasi iko.
Sooka weemanye osobole okumuyamba omuntu oyo.
Bwana asifiwe. Mimi ndio nitamsaidia.
Nze naamuyamba omuntu oyo anninaanye.
Mimi nashukuru Mungu.
Nze neebaza Mukama.
Wakati niliokoka,
We nali naakalokoka,
si Bakatoliki tulikuwa wapingamizi.
omanyi ffe Abakatuliki twali nga bantu bawakanyi nnyo.
Mungu alisema nitakuonyesha wewe uko mpingamizi.
Katonda yagamba gwe nja kulaga, nkimanyi oli muwakanyi.
Alionyesha mimi jamii yangu kila mtu na kwa yake.
N'andaga abantu b'omu famire yange buli omu na buli kanyomero.
Kila mtu.
Buli omu.
Na mimi namjua, na mimi namjua huyu.
Ne mumanya, ne ntegeera ono.
Ndio sitaenda huyu. Juu mimi nawajua.
Kati simala genda kuba mbamanyi.
Kama sikuwajuaka, kama nitakuwa natongana kila siku.
Singa saabamanya, singa buli ssaawa nandibadde nkolagana nabo.
Kama nakuwa natongana kila siku.
Singa buli ssaawa neetooloola, ne nnema n'okugenda emaaso, ne nnema n'okufuna Katonda mu bulamu bwange.
Na mimi nashindwa hata kuendelea mbele. Mimi nashindwa hata kuona mkono wa Mungu kwa maisha yangu. Sababu kutokujua wapi ndio shida yako iko na wapi ndio baraka yako iko.
Obutamanya mukisa gwe we guli n'ebizibu byo gye biri.
Tumejaa kanisani mahali hapa.
Tuli mu kkanisa, tuli leero mu kkanisa, naye tomanyi ekifo mw'oli essaawa zino.
Tuko hapa sasa hivi. Lakini haujui fasi fasi gani uko sasa hivi. Bwana asifiwe. Unaona kama uko kanisa mwaka mmoja, mwaka 2,
Otuula mu kkanisa mwaka gumu, ebiri, n'ogamba nkooye, ŋŋenze wano sifunye, ŋŋenze walala.
unasema mimi nachoka. Unaenda. Kumbe haukujua fasi ambayo ulikuwa. Jua haukufunuliwa, uko unalala usingizi.
N'otamanya kifo gye wali olw'ensonga tewabikkulirwa, weebase otulo.
Unarudia potopoto.
N'oddayo ate mu ttosi, n'oddayo mu kwonoona.
Unarudia kwa machafuko. Mwaka 2 3 alikufa.
Myaka 2, 3, n'owulira nti gundi yazaawa.
Bwana asifiwe. Ya lazima
Ekyamakulu okwezuula ggwe omuntu ssekinnoomu n'okumanya oyo akuliraanye, ne waaba mwami wo, ne waaba mwana wo, ne waaba muganda wo.
kujijua kwanza binafsi na kujua yule ambaye pembeni yako, hata ni mume yako, hata ni mtoto yako, hata ni ndugu yako. Saa zingine ndio unataka kumaliza maisha yako, ndugu yako.
Osanga nga yagenda omalawo obulamu bwo gw'oyita muganda wo munywanyi.
Wajua walinionyeshaga Bethsaida ni wandugu zangu,
Bangi nga bandaga Bethsaida okujja wano baganda bange bennyini.
walikuwa waombaji wakubwa.
Baali basabi ab'amaanyi.
Nikafika sasa mimi nafanya harusi, wamesema tutoke.
We nali naakakola embaga, ne baŋŋamba tuve mu kkanisa eyo, ffe abaakuleeta.
Haya, Mungu anachoonyesha Bethsaida, mimi mwenyewe na macho yangu, na Mungu anawaonyesha hao na macho yangu, nipate laana ama nibakie kwa baraka.
Ate nga Katonda andaze olw'akatono, nabo n'abalaga n'amaaso, nsigale mu kikolimo oba ŋŋende nabo.
Ni wandugu zangu mimi nawapenda, wakasema tutoke, na Mungu anashaonyesha Bethsaida.
Baganda bange mbaagala nnyo, ne baŋŋamba tuveewo. Mukama ng'andaze Bethsaida.
Bila Bethsaida Paulo hatapata kitu.
Awatali Bethsaida sandifuna kintu.
Niwapate yako utaishi, watakuchoka, watakukataa.
Mbagoberere, bajja kunkoowa bangobe.
Pata mume yako atakuchoka na kutupa.
Goberera omwami wo, ajja kukoowa akwesambe.
Kumbe ndio msaada kumkono.
Naye nga gwe buyambi gy'ali.
Inatubidi Mungu atufungue. Tupe na maombi kwa Mungu, funulia kama mtu pembeni yangu.
Kitukakatako okusaba Katonda atulage abatuliraanye, abatuliraanye omwami wo oba omwagalwa wo.
Mungu funulia mimi mchumba yangu. Unaona Watu walipataka shida zamani watu ya kutongozana kwa makanisa.
Omanyi abantu abaafuna ennyo ebizibu edda nga beekwana mu makanisa omwo.
Ile kwa charge yako. Uliolewa kabisa, au kama ni mapenzi ya Mungu.
Wafumbirwa nga tomanyi wadde kwagala kwa Mukama oba kwagala kwo.
Kama ni mapenzi yako. Ni kuneema kazi kutoka Bethsaida.
Naye ekisa wano mu Betisayida Katonda akugamba nti okwo kwagala kwange kyo kisa ky'amaanyi.
Mungu amesema ni mapenzi yako. Ile kwa neema kubwa. Wakati Mungu anasema mapenzi yako, kama ni mke, tafuta vile ukokote kule ambako mbali karibu yako.
Katonda buli wagamba kwagala kwo, oba mukyala noonya omusike omuleete kumpi.
Utamkokota ndani ya maombi, sio ndani ya matusi na kupigana.
Ojja musika mu kusaba omusembeze
Utamkokota tena kumulilia mbele ya Mungu, sio kugombana kila siku.
ng'okaabira Katonda, si kulwanagana buli lunaku.
Vile vile kama ni mume ni vile vile,
Bwe kityo ne waba musajja oba omwami,
sababu Mungu pale alipanga mzuri kwa maisha ya mwanadamu,
kuba Katonda yakola dda entegeka ennungi eri omuntu, ate buli w'ayogera naawe ayogera omulundi gumu.
na akiongea na wewe anaongea mara moja. Uko na akili,
Gw'alina amagezi
uko kukamata decision yako.
n'otwala obuvunaanyizibwa bwe.
Kosa kujua mtu pembeni yako.
Obutamanya muntu akuliraanye.
Ndio na wababa mingi
Olaba bataata bangi nnyo, bataata bangi
wanachaka bibi yao.
baleka bakyala baabwe ne banoba
Jua yule kama babake ndio wala mamake ndio alifungaka.
olw'ensonga nti tamanyi ani yamusiba.
Sasa kwetu ni watakatifu kabisa.
Ne bagamba ewaffe tuli batukuvu, abaana ba maama wange, abaana ba taata wange.
Matendo ya mama yangu hii kabisa, matendo ya baba yangu hii kabisa. Hii anasema nasikia. Jambo huruma, rafiki yangu mpendwa
Ekintu ky'ennaku, mukwano gwange omwagalwa yakola embaga,
alifanya harusi akafukuzaka bibi.
munnange n'agoba mukyala we.
Unaona harusi ya kidunia.
Omanyi embaga z'ensi eyo.
Akaenda oa msika mgegere,
N'agenda n'afuna omuwala omugegere,
akazala wasichana watoto wakiana watatu.
n'azaala abaana abalenzi basatu.
Juu baba yake akupendaka msika.
Olw'ensonga nti taata w'omuwala, taata w'omulenzi teyayagala muwala oyo,
Sasa kabila la tutaoa. Kabila la tutaoa.
ne bagamba nedda, tayinza kuwasamu eyo kabira.
Akafukuza mama watoto. Sasa hii ameoa ndio chunusi.
Kati ssaawa zino eyawasa musambwa eyatudde teyamanya mission ya taata we ku bulamu bwe.
Mwenyewe anakalia na baba na mama yote. Sababu ya kujua baba yake, akujua mission baba yake juu yako. Ndio unaona mtoto mwanaume yote wakati anaoa mnyumba, masikio ngali kwa wazazi yake,
Omwana omulenzi yenna buli wawasa matu mu bazadde be, obulamu obufumbo bwe bubeera mu matyabaga.
kunyumba kwa kubalance. Kunyumba kubalance. Eti mama anaita.
Maama wange ampise, maama wange ampise, taata wange ampise.
Baba anaita. Unajua mwenyewe anakuita.
Omanyi akuyita.
Ulipatana na mama yako ama na baba yako?
Wakola omukago ne maama wo ne taata wo ne mukyala wo.
Bwana asifiwe. Lakini tafuta kumjua, jua nini baba yangu ananitaka.
Naye noonya okumanya lwaki taata wo akuyita, kitaawo akuyitanga.
Kulikuwa missionnaire mmoja alifika hapa ya CFMC.
Waliwo omuntu omu yatuuka wano ng'ava ku CFMC, gwali mulundi ogusooka.
Aliolewa na mara kwa na bwana yake. Ile ushuhuda yake ya 2006 nilisikia. Nilikuwa siku ile mjini. Bwana kila siku siku saa 6 usiku.
Omwami oyo buli lunaku ssaawa 6 ez'ekiro ng'abeera ku ssimu, ng'akubira maama essimu buli lunaku ssaawa 6.
Anakuwa kila siku Bulaya. Anapiga mama yake Afrika saa 6 usiku. Unakuta mimi mama yangu ndio roho yangu.
N'owulira omuntu ng'agamba maama wange gwe mutima gwange,
Bibi yangu ya usiku. Acha kusumbua watu. Roho yako ndio mama.
nga so tomanyi osanga ye mukyala wo ow'ekiro nti maama wange gwe yali omumanyi.
Oh, baba yangu ndio roho yangu. Tafuta kumjua, jua nini unampenda. Unampenda hata kuliko Mungu.
Noonya okuzuula lwaki omwagala nnyo bw'otyo.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakati utamjua, utajua namna ya kumsaidia.
Buli lw'omanya omuntu omanya engeri y'okumuyamba.
Wakati haumjui, atabaki vile vile na mtazeeka vile vile.
Buli lw'otamanya ajja kusigala bw'atyo, ate ajja kukaddiwa bw'atyo mu mbeera eyo.
Mungu akasema na Abraham, toka sasa wewe.
Katonda n'agamba amaze omulimu, genda.
Genèse 16:1-4.
Mu Lubereberye
Toka kwa nyumba ya baba yako kwenda fasi ambayo mimi nitakuoneshea.
n'agamba Aburahamu, va mu nnyumba ya kitaawo, genda mu kifo gye nnaakulaga. Mu Lubereberye awo.
Biblia inasema mzuri, anafanya jinsi Mungu alifanya nini?
Bayibuli n'etugamba Aburahamu n'akolanga Mukama bwe yamugamba.
Alimwambia. Lakini alienda na Loti.
Naye yagenda ne Looti, teyamanya Looti.
Hakujua Loti. Na huyo Loti yako ni nani?
Gwe Looti y'ani?
Bwana asifiwe. Loti yako ni nani?
Looti y'ani oyo?
Unamjua? Tena sio mbali, ni kujamii yako.
Omumanyi? Ate tali wala, ateekeddwa okuba ng'alina mu famire yo.
Nafasi roho yako iko ndio Loti yako iko. Wakati alitoka Mungu akanyamazia
Bwe yavaawo Katonda n'asirika.
mpaka akasukia huko Egypt, nchi ya shetani.
Bwe yeesanga paka ng'ali Misiri.
Usema kama ujue mtu mwenyewe pembeni yako, ama ni mtumishi mwenyewe pembeni yako, ama ni mjakazi wako pembeni yako, ama hata mzazi yako, utashtuka unaruka.
Bw'oba nga tomanyi muntu akuliraanye, oba muweereza, oba muzaana, ne waba muzadde wo, munnange osobola okwesanga nga naawe oli mu mbeera z'omulogo.
Utashtuka unabakia ndani ya hali ambayo ulizaliwa naye.
Oyinza osigala mu mbeera gye wazaalibwamu.
Wakati utamjua, utajiombea, Na utamwombea na Mungu atafungua kwanza wewe binafsi, pia atafanya kazi kwake.
Buli w'omanya okuzuula n'omanya, Ojja kwesabira Katonda asooke akusumulule ggwe omuntu.
Biblia inasema wakati mambo ikachanga mwisho,
Bayibuli etugamba
Abrahamu akaamua sasa
ku nkomerero Abulahamu n'asalawo baawukane ne Looti, ate Katonda yasalawo kibeera nti kisa.
bakabulani Loti, na Mungu aliruhusu, ilikuwa tu neema. Bwana sifiwe.
Amen.
Wakati balikabulana ndio Mungu akarudia kuongelea tena.
Bwe baayawukana ne Looti, Katonda n'alyoka addamu okwogera ne Abulahamu.
Kusema wakati unaokoka kila kitu unapenda kusema Mungu nionyeshe.
Buli lw'olokoka, buli kimu saba nnyo Katonda akulage.
Bwana sifiwe.
Amen.
Samsoni wakati alifika,
Samusooni ekiseera we kyatuuka,
wakati aliingia kwa Filistini,
we yayingira mu Bafirisuuti,
tamaa yake ilikuwa iko naona wasika warembo warembo.
yalinga atunula nnyo eri abawala abagoogoofu.
Akaingia kwa malaya.
Bw'atyo bwe yayingiranga mu bwenzi.
Ya kutoka malaya akaenda pata Delila.
Bw'atyo bwe yasanga omuwala gwe bayita Derira.
Juges 16, 1 21.
Awo mu Jaaji
16, 1 and 21.
16.
Wakati alipata Delila,
We yasanga Derira,
aliona mwanamke mrembo,
yalaba omuwala omulungi, yalowooza nti alabika atuuse ku miryango gy'eggulu, naye teyamanya Derira.
alijua amefika mbinguni, lakini hakujua Delila. Alipata Delila, lakini hakujua Delila.
Yalaba Derira naye teyamanya Derira y'ani.
Kama alijua Delila, kama yeye atasaidiaka Delila.
Singa yamanya Derira y'ani, osanga yandiyambye Derira.
Juu ya mapenzi hakujua Delila kama ni nani.
Naye olw'okwagala teyamanya Derira y'ani.
Juu ya satima yako na jamii yako, aujue kama jamii yako ni wanani.
Olw'okwagala tomanyi bantu ba famire yo be baaki.
Unapata zaliwa 100 kwa jamii,
Muyinza ozaalibwa abantu 100 mu famire,
utakuta watano ndio watu ya Mungu,
n'osanga nga abantu banga bataano be ba Katonda, abalala bonna baliko obubonero obw'amasitaani.
wengine wote kuna picha ya shetani. Sasa kama wajue,
Kati bw'oba nga tobamanyi, onaabayamba otya?
utawasaidia namna gani? Na wewe utajisaidia wewe namna gani?
Naawe onaayambibwa otya?
Wakati Samson alifika kwa Delila,
Samusooni olwatuuka eri Derira, teyamumanya.
akumjua, na Delila akapata misho ya kuangusha nani Samsoni.
Derira yalina missoni ey'okusuula Samusooni.
Kusema kama aujue mwenyewe pembeni yako, shetani atakuletea misho ya kukutia chini.
Bw'oba nga tomanyi muntu akuliraanye, sitaani ajja kumuwa missoni okusuule.
Hata uko na mafuta apata gani, hata uko na nguvu ya Mungu namna gani, hata ujue unaomba hata usiku naisha kucha bila kujua mwenyewe pembeni yako, ama ni baba yako, ama ni mama yako, ama ni ndugu zako, ama ni mume yako, ama ni mke yako, kila siku utakuwa chini.
Ne bw'oba ng'olina amafuta ga kika ki, ne bw'oba ng'osaba otya n'osuula ebisenge, awo obutamanya gw'oli naye oba akuliraanye oba muganda oba kitaawo oba nnyoko, buli ssaawa ojja ggwanga wansi.
Bwana sifiwe.
Amen.
Samsoni akatoa yale roho yake yote akafungula.
Samusooni n'alimbalimba awo mu kusooka Derira, naye obutamanya Derira, munnange ku nkomerero ebyama n'abyasanguza.
Akadanganya, akadanganya. Sababu hakujua Delila, akafikiri kusema siri. Sababu hakujua.
Olw'ensonga teyamanya ekigendererwa ky'oli omuntu teyalowooza.
Sababu hakujua objective ambayo mtu pembeni yake kwa ajili yake. Tuko kanisani mahali hapa, huyu kuna objective nyingine na huyu kuna objective nyingine.
Ono alina ekigendererwa kye mu kkanisa, n'oli alina ekikye mu kkanisa. Buli omu alina ekigendererwa kye.
Bwana sifiwe. Vile vile kuna nyumba zetu, mume kuna objective yake na mke kuna objective yake nyingine.
Ne mu mayumba gaffe buli omu alina ekigendererwa kye. Ne Katonda,
Mke saa zingine anapata anapenda Mungu, mume hataki Mungu. Ama mke anataka Mungu, mume hataki Mungu.
omwami tayagala Katonda, omukyala ayagala Katonda, omukyala tayagala Katonda, gw'ayagala Katonda.
Inabidi kwa wao ambao unataka Mungu upate kumtosha huyu kushimu.
Olina okuggyayo oli mu kinnya omuntu atamanyi Katonda, osobole okumumanya ggwe okusooka Katonda oyo gw'onaalaga munno.
Juu mjue kwanza mbele. Bwana sifiwe.
Amen.
Amiina.
Kutokujua tu kama Delila alikuwa nani.
Obutamanya Derira yali ani, Samusooni yeesanga ng'amaaso ge bagatundudde.
Samsoni akakuta macho yake yanatobolewa. Sasa alikuwa na nguvu, anasimama hivi anamwanga wanaume hata 100 hata 1000.
Yalina amaanyi, omusajja yembeza ng'ayiwa ebisenge, naye mu kutemya obutemya.
Na kiboko utatupa nani? Bwana sifiwe.
Amen.
Mtumishi Elia alikuwa kubunya.
Omuweereza Eriya yaliko eyo Bunya,
Na upako hatari sana. Hiyo unaomba soda, analeta mtu ya kifafa anapona.
yali w'amaanyi nnyo, ng'abaleeta omuntu w'ensimbu n'amusabira n'awona.
Ukiongea jina yake mbaya Mungu anakupiga pale pale.
Nga bw'oyogera obubi erinnya lye ng'oyita ng'olaluka, nga Katonda akukuba.
Wapasteri wote wanaomba msamaha. Mungu akatumisha mama akasema yake zamani, mtu zamani sio leo.
Katonda n'akozesa maama n'amuwa obubaka.
Kuna kitu mbili mbele yako.
Wali ebintu bibiri mu maaso go, Katonda n'omukyala ne ssente.
Mke na Mungu na pesa. Sababu hakujua kama pesa ni nini.
Obutamanya ssente kye ki?
Hakujua kama mke ni nini.
Teyamanya mukyala y'ani.
Akapata msika moya mwema ya Bunya.
N'afuna omukyala omu omuhema eyo Bunya.
Kwa hali ya kimwili kuona hivi hana hata bote.
Mu mbeera y'omubiri ng'omuntu bw'omulaba bw'otyo olaba talina kamogo,
Alitupa upako ile yote iliisha yote.
naye amaanyi ga Bwakatonda bonna gamuvaako ne gamuvu.
Yote. Alikuwa Telefoni ndani ya kanisa baganga.
Yalinga ayita mu kkanisa essimu ssatu ssatu nnya nnya mu makanisa muno.
Telefoni mbili mbili tatu tatu. Akarudia kwa Bethsaida.
Bwe yakomawo mu Betisaida,
Mama akasema yake saa hii leo kuna kesha.
maama n'amugamba, leero wali okukeesa, ddayo,
Rudia, utapigiwa hapa hatari sana. Kukia kesho mchana.
ojja kukomawo enkya emisana.
Kusema kama uyue kinyeko pembeni yako na macho yako utatoboka, upako yako utakuwa bure, nguvu yako itakuwa bure.
Bw'oba nga tomanyi kikuliraanye, n'amaaso go bayinza okugatundula, amaanyi g'obwakatonda gayinza okweyika.
Samsoni alikuwa mwanaume ya nguvu, lakini ameshindwa, hana macho, nywele inaisha kwa kichwa.
Samusooni yali omusajja embale, enviiri ne zimuva ku mutwe, obutamanya muntu yali amuliraanye.
Jua kujua mtu akuwa pembeni yake. Bwana asifiwe. Tulikuwa tuko nikala tu, nikapataka simu ilikuwa
Twali tutudde ne nfunako essimu eyo 2018,
2008. Wanasema unajua kwetu wakakuwa
ne batugamba ewaffe mu Bakakwa eyo taata waba afudde 2008 muwaayo ente ne muwa ne mununula omulambo ogwo.
kama baba anakufa unalipaka ng'ombe, unakombola maiti. Na Mungu alishanifunulia deja ile ng'ombe ile unalomba iko kutoa mtu.
Ate Katonda yali yambikkulira kwegamba kubanga ente eyo okugiwaayo kuba kuwaayo muntu.
Wakasema na huko Kampala ulete pale yako.
Ne bagamba kati gw'ogenda kuleeta, tuli mu miitingi.
Tuko Murenyo. Nikawasemeaka mie kama mimi ndio niliwaka baba yenu mimi nitaileta.
Ne mbagamba nze bwe mba nga nze yatta kitaffe nja kuleeta ente, naye bwe mba nga si nze yamutta sigenda kuleeta nte munnange.
Lakini siku mwaka umalaya yake nimuua siwezi. Ni kilozi, sitaki kijinga yenu hii. Wakasema nasema sasa mimi aliyepelekani niliwaka muna nitaileta. Lakini kama niko ni ya kimalaya yake nitaleta.
Bwe mba nga yenze yatta kitaffe nja kuleeta ente, naye bwe kuba nga bulogo bwe bwe baamutta munnange, munoonye gye munaggya ente, olw'ensonga nabamanya ebintu byabwe bye bali.
Lakini kama kilozi yake nimuua sitaileta. Sababu niliwajua. Sababu nilijua basi pesa iko yenu. Kama ukujua sio utatuma.
Naye kati gwe singa wali tomanyi.
Bwana sifiwe. Tulikala kwa kanisa
Tuli wano mu kanisa
2019 2019.
2019,
Mungu alitutia mwasa, kuna watu mnakuya.
Katonda n'akozesa maama namba abantu bajja weegendereza abantu abo.
Angalisha watu hivi. Nikapata simu après deux jours.
Ne nfunako essimu oluvannyuma lw'ennaku nga 2, taata tujjeeyo wo, tujjeeyo, abaana b'abaganda bange bonna, ennaku nnyingi tetukulaba munnange taata, twagala leero tukukyalire.
Papa tunakuya. Eh? Watoto wa ndugu zangu zote. Hatuya kuonaka siku mingi. Tunataka kuona. Sasa kama ile ndio nika pala.
Ne tujja
Hamtaniona na kwamba mtaipata.
ne mbagamba ennamba yange temugenda kuddamu gikuba munnange.
Mungu anashanifunulia objectif anajua nijipeleke kama vile kondoo kwao.
Katonda nga yambikkulira
Bwana sifiwe.
Amiina.
Hii kitu wanaita sentiment.
Ekyo kintu kye bayita olukwanokwano ekyo, nti oyo mwana wa kitange, oyo mwana wa ssenga oyo, ogwo musaayi gwaffe.
Huyu mtoto ya baba yangu. Mtoto ya ndugu yetu. E, damu yangu. Mimi sina damu ndani ya kirozi.
Olwo lukwanokwano lulimu olulogologo olusaayisaayi, nze sikyalirimu lusaayisaayi olwo.
Sina damu kule tena sina. Dada yangu mkubwa kwa hapa.
Muganda wange yaliko wano, yava wano mu kanisa ne mmala emyaka 9 nga sigendangako mu nnyumba ye, emyaka 9 nga simanyi omulyango gwe.
Nilimaliza alirudia kanisa si endaka kwake. Nilimaliza mwaka 9 si afika kwa mlango yake. Mwaka 9. Sijui kama mlango wake. Alirudia kwa sababu ombaji ndio mbele nyumba yake sasa hapana.
N'akomawo wano mu kanisa, mujje tugende tutusabireko eyo, ne ŋŋamba olw'ensonga mmanyiyo eyo ayinza okujja, njagala kulaba ku mwana wa Pawulo, naye nga
Sitaenda. Sababu mimi najua kule. Mama anasema mimi nakuja na mtoto wa Paulo na sala. Ametoka avyo Bunia Kampala. Mimi nasema Mungu saidia ataniona na ataona mtoto yangu.
maama wange yali agalinnya nnyonyi ajja eno alabe ku baana bange.
Na iko hapa nikazala tena ingine.
Ne nzaala n'omulala ng'ali wano eno n'atamanya, olw'ensonga mbamanyi abantu abo.
Habakuonaka mpaka akaenda. Sababu mimi najua objective alikuwa na nyumba yangu. Mungu anasema ukionana tu hivi unakuwa mpagani.
Katonda yagamba bw'omulaba bw'otyo ogenda kuba mukafiiri, okumulaba obulabi ogenda kufuukira mukafiiri.
Kuonana tu na yeye unakuwa mpagani. Anajua miomba alikuya.
Gwe nga weetwalatwala oleeta olukwanokwano nti ono angu waffe, ono mwana wa ssenga, bano we bankyalira.
Miomba alikuya. Mtoto wa shangazi hapa ndio kwangu. Akanichaka mnyumba yangu mafi. Mcheze na sentiment.
Okuva olwo ne ŋŋamba ebintu by'olukwanokwano olwo.
Tafuta kujua watu. Wamesema no mariage ya mtoto shangazi yako watu 11 wanakuja kwa nyumba yako.
Ne bagamba embaga ya mwana wa ssenga, abantu 11 ne bajja ewange.
Ya kulala kumafika, ya kulala kusalo, kudiva.
Omu ng'asula mu kiyungu, omu ng'asula mu ddiiro, omu ng'asula eri mu kafumbiro.
Kumbe sasa tunaomba tunalala usiku.
Nga bwe tusaba ekiro ne twebaka, nga bo batandika okupama ku masowaani, mu ttivi, mu mbeera y'omubiri ng'oyinza obutabiraba, naye nga buli kimu mu mbeera z'omwoyo babipamyepamyemu.
Iko nanyamba kwa masani, kwa television. Kwa hali ya kimwili utaona kuna kitu kunyumba. Wananyamba kwa kila kitu kunyumba, kukuta, kwa madirisha. Bwana si haiko hadithi.
Si lugero luno lwe mbanyumiza.
Tafuta kujua watu itakusaidia.
Noonya okumanya abantu, ne waaba maama wo, ne waaba ani,
Hata ni mama yako, hata iko pastere, hata ni baba yako, hata iko archbishop, tafuta kumjua.
noonya okumumanya.
Siku anaendaka Mungu anaingia kwa nyumba yako sasa.
Olunaku olwo abaweereza lwe bajja mu nnyumba yange Nga bagenze.
Baombaji wanaingia kwa mama, mama akakuya. Eh, Haleluya. Ah, mwoshe nyumba yote ni mafi.
Baatandika okuyimba.
Television mafi.
Oluyimba nga Ne bagamba munaaze buli kimu ekiri mu ennyumba.
Sahani mafi, watu watakula. Mai kila kitu yote.
Bia
Sababu sikujuaka wale walikuja.
Ali wajjudde.
Niliwajua lakini waliwaepozea na nguvu.
Nze nabalaba ne ndowooza nti baluganda bange, kumbe
Bwana asifiwe. Tafuta kujua mtu.
Noonya okumanya omuntu.
Kama unakuta ukuta kwa mtu hii, uachane naye.
Osanga ebisenge eri omuntu, muleke.
Uachane naye.
Bw'osanga
Lakini kama ni mwili ya mwili, roho ya mfupa ya mabavu yako, kama unakuta ukuta kwa ndani yake, uiongeze maombi na kulilia Mungu ili apate kutoka ndani ya hali ambayo ndani yake.
bwe guba nga mu ggumba lya n'osanga, omusabire asobole okuva mu mbeera gy'abaddemu.
Pale mwisho labda.
Awo kati muba
Mpaka kufa, mpaka kifo, hata shida, hata njala, hata utajiri.
paka ne mulayira mu bizibu, ne mu bibi, Bw'oligwa wendigwa mu nnaku,
Kama unakuta ukuta kwa ndani yake utamwacha.
Ndi bubwo.
Iko déjà partie ya mwili yako.
Oba omaze
Kumbe ongeza maombi, tafuta Mungu, lilia Mungu akutoshi kule.
kitundu ku Katonda omusabire nnyo
Kama Mungu alitie pembeni yako juu upate kuwa msaada yake.
Asobole okuba obuyambi gy'oli oba osobole okuba omuyambi gy'ali.
Mungu alisemeka mke yangu uko Samson.
Katonda yagamba omukyala wange oli Samusoni.
Jamii mimi nakutuma kule hakuna mchezo.
Efamire gye nkutumyeko teriiyo muzannyo.
Ona balozi mimi nasikiaga huruma.
Nze omanyi abalogo mbasaasira, mbatunuulira ne mbasaasira.
Mtu kama mlozi ndio mjinga ya kwanza.
Omuntu bw'aba nga mulogo nga yafuukafuuka, y'omuntu akyasoose.
Bwana asifiwe. Kwetu hatukwake na kilozi kwetu.
Ewaffe
Bulozi kwa kwetu.
tebukyaliyo bulogologo.
Balozi yote ya kwetu balikimbiaka biku Bugerere.
Abalogo bonna baavaayo E Kongo ne basenguka ne badda e Bugerere awo.
Bakakuwa Kongo wanakimbia biku Bugerere. Juu ya nini?
Olw'ensonga Eyo waliyo sitaani.
Kule kwenye kishetani. Usitako juu ya kilozi.
Ali waggulu w'obulogo.
Kama uko mlozi utakufa wewe peke.
Bw'oba mulogo oyinza okufa.
Ukikabula mtoto ya mtu ama unapiga mtoto mtu sana mchezo.
Bw'okwata n'omukuba bw'otyo, Ajja akaaba.
Anakuja kunalia kunyumba. Mtoto kani alipiga Leta maragi.
Ne bagamba omwana wa gundi Ne bagamba leeta ebijanjaalo.
Maragi chini pale.
Nga bakuba ebijanjaalo wansi.
Bana maragi. Mungu unaona sasa video.
Nga mulaba nga Ebijanjaalo nga bivaayo nga
Maragi inatoka pale pale. Mtoto anasikia mtoto piga mtoto kuna anasikia baridi.
Ng'eyakubye omwana we waabwe nga mumulaba nga ng'akalambala ng'afuna empewo.
Kama ni mtoto anasikia baridi. Balozi bakabulage bakakuwa.
Abalogo eyo ewaffe mu kyalo bakakwa.
Bwana asifiwe. Walikimbia yote. Maragi kuna na Mungu naona. Inatosha maua.
Ne bijjayo Emirandira.
Na Mungu haiko kusema ya saa. Na Mungu naona.
Nga mubiraba we.
Inatosha inakauka na Mungu naona.
Neekala.
Wanaifungula na Mungu naona. Kule mtu kutabani.
Eri omuntu ng'ali mu kufa.
Wanatia kumoto.
Ne bagisuula mu muliro ng'eri omuntu akalambala.
Na Mungu naona. Anakufa pale pale.
Ekijanjaalo
Ndio walozi walikimbiaka yote walienda Bugerere. Wanasema hapa hatutaweza.
Abalogo ne baddukayo eyo.
Bwana asifiwe. Unakuja hapa na kilozi ya kujaribu nguvu ya Mungu mahali hapa.
Oleese kati obulogo okugezesa amaanyi ga Katonda.
Bwana asifiwe. Amen. Sasa utafuta Mungu. Unaona
Ekifo ky'okunoonya Katonda akuyambe.
Balozi ngapi washafika?
Omanyi abalogo bameka?
Ile yako leo ya viazi ya kula maragi na viazi kuzimu.
Oba
Tulikuwa na watu wanakula nyama za watu kuzimu walishindwa.
Abantu baalinga balya emmere ennyama z'abantu emagombe ne ku nsi kuno nga tubalaba.
Tafuta kujua uko wapi ili upate kusaidiliwa.
Noonya weezuule okumanya ky'oli.
Ili upate kusaidiliwa. Hapana kwa kupiga mahali hapa vita.
Si kujja kulwanyisa kifo kino.
Ni nafasi ya Mungu.
Kifo kya Katonda.
Mungu iko hapa.
Katonda waali wano.
Kwa maana walozi walituletea masumbuso ya sumu.
Twalina
Tulikula hatukukufa, tulikohola sumu yao.
Sumbusa ezirimu obutwa ne tuziziika buziizi, tetwafa.
Mungu atusaidie.
Katonda munnange atuyambe.
Na wakati utajua yuko pembeni yako,
Ate buli w'omanya omuntu akuliraanye, Toyinza kumuleka.
hautaachana naye. Bwana asifiwe. Utashikamana naye.
Ojja kumwekwata.
Kuna wakati nilikuwa naenda oa bibi yangu,
Omanyi bwe nali ngenda okuwasa mukyala wange, nayogera ebigambo bingi bingi
nilipata masemo mingi ya pande yote.
Ebigambo byonna ebijjudde kwegamba.
Ya kila nenda professeur mmoja yuko sasa Amerika, yuko Angleterre.
Waliwo omuntu omu kati yagenda eyo Bungereza, yagamba
Sasa petit. Labda na kwa sababu uko na kwa mariage, kwa mariage.
Nagamba nawulidde nti ogenda
Hata jina ya Vicente bibi yangu wa zamani, ni Mungu alikuwa ya kufungula kwa zamani. Sasa petit acha huyo.
Nagamba oyo muleke oyo gw'olina.
Bamapasa banani petit utaliwe.
Abo abalongo abo baba bazibu, abalongo baleke.
Utakufa kukufa, achana.
Ojja kufa oyo.
Tovia.
Bw'abanga mulongo muleke.
Sasa mimi mtu ya Amerika petit.
Ne mugamba muntu weeyo nnene eyo.
Sikumfuataka juu ya nini?
Saamugoberera.
Juu Mungu alinionyesha huyu mke huyu ndio nyota yangu.
Naye namugoberera olw'ensonga Katonda yamundaga. Katonda n'aŋŋamba oyo gwe nsazeewo.
Kupitia yeye ndio mitapokea neema ya kuishi.
Okuyitibwa mu ye mw'ojja ofuna ekisa.
Kupitia yeye ndio mitafika fasi mimi naendelea kufika leo.
Okuyitibwa mu ye mwe nja okutuuka wano wendi.
Kama Mungu akunionyeshaka mimi namwachaka.
Singa Katonda teyamundaga nemuleka.
Wakati unasikia kukanisa vita iko, unasikia na mtu ya nje sasa, hii acha huyu.
Omuntu w'abweru eyo n'aŋŋamba muleke, naye nze namanya.
Lakini nilimjua. Na Mungu alionyeshaka siri yake yote.
Ate Katonda yandaga ebyama bye byonna.
Unaona ya Mungu kwa ajabu.
Omanyi Katonda wa magero.
Mungu akitafuta kuonyesha mtu,
Bw'ayagala okulaga omuntu,
tunaanza naye masolo.
tutandika naye mu mboozi bwe tutyo,
To usa uko na mtoto na baba.
ng'olinga ayogera ne taata n'omwana.
Jo alinionyesha bibi yangu maisha na mtu tutaanja na mtoto tutaendelea.
N'andaga mukyala wange obulamu bwonna.
Alikuwa kunitosha
Yagenda okunjijayo eyo gye nali.
fasi yeye nilikuwa. Unaona jamii yetu hakuna mtu ushaokoka.
Omanyi mu famire yaffe teri muntu yalokoka.
Tate alikuwa pasteur ku 1948, 1948,
Jjajja waffe yaliko pasita eyo mu zi 90s eyo.
pasteur polygame ya baseka utazali okokaka.
Yali pasita wali eri aba
Bwana sifiwe. Wakati unajua mtu juu utashikamana naye, kama wamjue, utaona mchakaji mama pigia reja reja,
buli lw'omanyi omuntu omwekwata. Bw'omala okulaba maama,
unaona saa mtu saa mtumishi yote kawaida ndio ishaandika kwa makanisa.
oyinza okulaba ng'omuweereza wa bulijjo.
Mazimu yetu wa Kristo leo tumetangatanga kwa kanisa mingi.
Abakristo ba leero tuzunze nnyo mu makanisa mangi ne tukitwala nti kintu kya bulijjo.
Juu tunataka kupare watu tunakamata watu wote kawaida. Ah, mama Viki una bisi bana biku nje huko.
Mama Viki nabbi, bannabbi bajjudde mu Kampala wano, kikyakola.
Bali basema kali balibakia nani?
Bali banne babakola biki ebyenjawulo.
Wakati Rita alitambua kama kumama Naomi juu kuna Mungu na kuna uzima na kuna baraka, alikubali kuacha heritage yao ya familia, ashikamane na Naomi, waende kuishi yeye hata yajue.
Liita bwe yamala nti Naomi wewali Katonda, wewali obulamu, yasalawo okuleka ebyobusika bwabwe yeekwate Naomi bagende mu nsi gy'atamanyi na kumanya.
Anaenda kama kondoo.
N'agenda ng'endiga.
Tuliamua kuachana na majamaa tufuatane na Mungu wa Mama Viki, malgré matusi madharau ya jamii.
Twasalawo okuleka famire zaffe n'ebirala twekwate Mama Viki.
Mambo tulijua kwa Mama Viki tutaishi. Tukirudi kule watakukula.
We tunaddayo eyo bajja tulya, bakwagala mu kamwa.
Wanakupenda tu kukinyo. Bwana sifiwe. Kama unajua sasa kweli familia yangu wananipendaka sana.
Oyinza ogamba aba famire yange banjagala nnyo, ab'emikwano banjagala nnyo, kumbe bakwetaaga bakulya ekyemisana n'ekyeggulo.
Kumbe biko na kufanya kwa kuku ya protiki bakukule mzuri. Ruth 1:15 à 17.
Awo
Orpa jua kuyuwaka uwezo ulikuwa juu ya Naomi, akaachana na Naomi.
obuyinza kwegamba Liita yasalawo okuleka ensi yaabwe agoberere Nawomi.
Akarudia. Ni kama vile kanisa leo watu mingi Mungu amejalia neema wanafika kwa Bethsaida, lakini hawafunuliwe kitu.
Abantu bangi batuuka wano mu Betisaida ne baleka Katonda ne baddayo ate neera mu misambwa eyo okusamira.
Wanaacha Mungu wa Mama Viki, wanarudia kumiungu. Si walikuwa hapa kanisa walijaa.
Babadde wano mu kanisa nga bajjudde, abalala bali Bulaaya bajjudde.
Wengine si wako Ulaya. Bethsaida imejaa Ulaya.
Betisaida ejjudde Bulaaya, naye ne basalawo okuleka Katonda okugenda ogoberera emisambwa.
Lakini wanaamua kuacha Mungu, wanarudi kwa miungu. Na leo maisha yao ni ya ole.
Ate leero obulamu bwabwe bwakukaaba, kabeere Bulaaya kabeere wano, obulamu bwabwe kugamba bwakukaaba oba bubi.
Ikiwa kukambala, ikiwa kubulaya. Maisha yao ni ya ole. Mwingine tulikuwa hapa Bethsaida, mchakazi ya Mungu.
Omulala gwe twali naye wano mu Betisaida
Alikuwa analia afike Bulaya akafika.
yali akaaba tutuuke Bulaaya.
Mungu akasema lakini we moja tu tumbo yako.
Katonda n'agamba,
Haiko mbili ya matatu.
gwe Katonda omwami awo we nkulindidde.
Ndio mimi nakungolea pale. Alizaa mtoto wa kwanza.
Yazaala omwana eyasooka,
Mpaka leo yazala.
paka leero taddanga muzaala,
Sababu amerudilia miungu, fasi ya kubakilia Mungu.
olw'ensonga yaddayo eyo ekifo ky'okusigala Katonda.
Mungu ambaye ana uwezo ya kugeuza laana ikiwe baraka kutupu zetu.
Katonda eyali asobola okukyusa emikisa gibeere mu lubuto, obugumba abukyuse,
Sterilité kwa fécondité aigeuze, lakini wakati tunaachana naye, hii ya zamani itarudi mara saba.
ekyaliwo edda obugumba ne bukomawo emirundi 7 n'ataddamu yadde okuzaala.
Bwana asifiwe. Tafuta kujua fasi unabadilisha Mungu yako.
Noonya okumanya
Tafuta kujua Mungu wa Mama Viki ni nani.
Katonda wa Mama Viki y'ani.
Si hatufanyage publicité.
Ife tetukuba kalango.
Kama unaona na umefahamu, unashikamana naye kama vile Rita alishikamana na Naomi, kuna matokeo mazuri ni kesho.
Bw'oba ng'olabye n'otegeera ne weekwata nga Rita bwe yeekwata Nawomi, waliwo ebinaavaamu ebirungi.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jefte walimtupa.
Jefute baamusuula olw'ensonga tebaamumanya.
Jua hawakumjua. Kama walimjuaka, kama watamtupaka wa ndugu zake.
Singa baamumanya tebandimusudde, ne we yandibadde ne we yali nti mwana wa malaaya.
Hata alikuwa mtoto wa malaya. Kama watamtupaka. Wametupa toka wa mtoto malaya, hautakuwa nasi urithi.
Bamusuula, gwe oli bastard, va wano.
Juge 11 1 to 11. Juge 11 1 11.
Awo mu Jaaji 11.
Wamemkataa juu iko mtoto ya malaya, lakini hawakujua kama yeye ni nani kwa maisha yao.
Jefute ne bamugaana ne batamanya ye kye yali mu bulamu bwabwe.
Wakongomani wanakataa Mungu wa mama Viki juu ya kusema ukweli. Haiko mbili ama tatu ndani ya mji.
Abazaire ne bagaana Katonda wa Mama Vicky olw'okwogera amazima.
Haujue ukweli utaweka huyu huru. Biblia inasema ujue ukweli na ukweli itakuweka huru.
Bayibuli egamba manya amazima ganaakufuula ow'eddembe.
Lakini wakati unakataa ukweli, utabaki nazunguruka nafasi moja, hautaendelea hata siku moja.
Naye buli lw'onaamanya amazima ate n'ogagaana, tolibeera na mirembe ate toligenda mu maaso.
Ili kukuja tu mahali hapa, Mungu aliruhusu ili wakati tutaingia kindani kujililia, atakuwa anafanya kazi kwako binafsi, anafanya kazi kwa yule ambaye pembeni yako, na anafanya kazi pia kwa wale wako nyuma tumeacha nyumbani.
Ekisenge kiri wano Katonda yasalawo buli lw'onaayingira munda okukaabira Katonda newankubadde.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa kama unakuja hapa kanyaga mzuri.
Buli lw'ojja wano manya bulungi.
Mungu atusaidie mimi na wewe.
Katonda atuyambe nze naawe.
Walitupa Jefta akaenda,
Jefute baamusuula ne bamwegobako,
lakini walienda mtafuta.
naye baagenda ate ne bamunoonya.
Na mimi na wewe tusitupe Betsaida.
Nze naawe tuleme kusuula Betisaida.
Na tuko ndani. Tena shida ikurudishia baki waone.
Ebizibu bimale ate bikukomyewo wano eno.
Umefika, Mungu amekuneemisha.
Otuuse wano Katonda n'akuwa ekisa okubeera wano.
Shikamana na Mungu wa Mama Viki. Shikamana na Mungu wa Bethsaida.
Weekwate Katonda wa Betisaida, alina obuyinza obukyuse n'akuya buli kimu n'akyanguya.
Iko na uwezo ya kugeuza ya mambo mambo ngumu kwa maisha yako ikuwe rahisi. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe. Mtu alikuwa kwa nyumba, tena kumrudisha kwa nyumba inataka negotiation.
Omuntu eyali mu nnyumba
Inataka kunégocier tena, kubembeleza tena, arudi tena kwa nyumba, mtoto ya nyumba.
n'ayagala okunegotiatinga adde mu nnyumba, omwana w'omu nnyumba, n'ova mu nnyumba ate n'okomawo onegotiatinge bakukkirize.
Ndio na watu wengi ya Betsaida wakishatoka kwa Betsaida kule wanaongea matusi, wanasikia haya ya kurudi.
Abalala bagenda eyo ne boogera ebivumo, ekiseera ne kituuka n'ayagala okudda naye ng'aswala bye yayogera ng'avaawo ng'avuma.
Shetani anakuwa ukuta kwao, na kusikia haya hivi, wengi wameteseka kwa mji, wameteketea na wengine wamezikwa.
Bangi babonyeebonye wabweru, abalala ne baziikibwa.
Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe.
Bwana asifiwe. Ona Elise kitu ilinifurahisha
Omanye ekintu ekyansanyusa ku
wakati Mungu anaenda kukamata Elia.
Katonda bwe yajja okunona Elijah,
Elisa alijua huyu Mr. Mwacha hivi.
Elisha yamanya nti ono omuntu siyinza kumuleka bwe ntyo, kuba nze mmanyi ki kyali,
Sababu mimi najua iko nani. Na kama nitakamatana na juu mimi najua kitu nitapata kwake.
ate kimanyi kye nnina okumufunamu.
Ndio objectif ambayo Mungu atuwezeshe mimi na tuwe nayo.
Kyeki objective gye tulina buli lw'olaba maama omuweereza, manya ekyo ki kyali ne ky'olina okumufunamu.
Wakati unaona Mungu Mama Viki, unaona Mama Viki ndani sasa mimi sitaachia tu Mama Viki mpaka nipate yangu yote ambayo Mungu na Mama Viki. Bwana asifiwe.
Amiina.
Mungu majamii zetu haiko mchezo. Jamii yetu yote haiko mchezo.
Ezo famire zaffe si za muzannyo oba ebirimu,
Kama leo tunapona kujua Bethsaida. Bwana asifiwe. Na tukipona jua Bethsaida tujikamate vizuri sasa.
ate twekwate bulungi tusobole okufuna ekyaffe naffe.
Mpaka tupate kupokea yetu pia. Eli anasema na Elise, kaa hapa sasa hivi.
Elijah n'agamba Elisha, sigala wano.
Sasa mimi nakuwa kwa amri yako sitakuacha.
N'amugamba nze sigenda kuleka, ngenda kukugoberera.
Mimi nitakufuata wewe tu. Watoto wa nabii nasema kitu sasa niko na yeye kisese.
N'atuuka n'amugamba naatera okugenda, sigala wano.
Sitamwacha. Sababu mimi najua mtu ambaye mimi namfuata. Nikiendelea kushikamana na mimi nitapata tu kitu ya mzuri.
N'agamba ye muli amanyi nti ono omuntu bwe nnaamugoberera nja kufunamu ekyabadde nakyo.
Deux Rois, deux Rois, second King, two, Second King,
Ssekabaka Jjaji owokubiri, Ssekabaka owokubiri 2:1-14, Ssekabaka owokubiri n'agamba ono sigenda muleka.
2, 1 to 14. 1 à 14. Amesema mimi sitamwacha. Mimi nitamfuata sababu mimi najua kitu kwa nini namfuata kwa mtu hii. Mimi nataka na mimi nipokee.
Elisha mmanyi ekintu ky'alina ate nange njagala nkifune, njagala nfune ekyo nga ky'alina.
Mimi nipokee ile double onction ya Eli, sitamwacha. Kutokujua kama alimwacha mtu sasa mtumishi baki hapa.
Osaana we yamugamba nti munnange Elisha sigala wano, n'asigala, teyandikoze ekyo.
Lakini juu alimjua mzuri, akasema sitamwacha mpaka nipate double onction yake.
Yagamba nina okumugoberera nfune ng'agamaanyi Elijah g'abadde nago.
Mungu aendelee kutusaidia
Katonda agende maaso n'okutuyamba
kufungua macho zetu
okusumulula amaaso gaffe
kuona mwenyewe pembeni yako.
okumanya ani atuliraanye.
Ona ya shetani anakuwa mjinga sana.
Omanyi Sitaani omusajja mugezigezi, awantu w'amanya nti wali obuyambi bwo, oba maama wo, oba mwana wo, oba mwami wo, ateekawo okugamba empewo z'okunyoomagana.
Fasi yenye msaada yako iko, ama ni mama yako kunyumba, ama ni mtoto yako, ama ni bwana yako, anatiaka hewa madharau pale. Leo tuko hapa Betsaida,
Leero tuli wano ku Betisaida,
tunapewa neema ya kutuombea.
Tufuna ekisa, tusabirwa, naye tukizannyisa.
Lakini tuko tunacheza. Mnadhani mama analala.
Olowooza maama oyo yeebaka?
Watu wa Bulaya sasa wanamsumbua kama unajua.
Abantu b'e Bulaaya engeri gye bamusumbuwa,
Wanataka hata watoke leo Bulaya wakienda kumchakaji kumaka.
abamu baba baagala ave n'okuvaayo leero ajja amulabe, olw'ensonga bo bali wala bamanyi, naye ffe abali okumpi abamu tuli bazibe tetulaba, tukitwala ng'ekya bulijjo.
Sababu wao kwa mbali wanajua. Lakini sisi ambao tuko karibu sisi ni wanani wajinga wapofu hatuone. Tunakamata kawaida tukue tu watu Ni muda ya Mungu atusaidie afungule macho yetu.
Katonda ke kaseera asumulule amaaso gaffe,
Juu kesho yetu kwa heri.
olunaku lwaffe olw'enkya lubeere lulungi.
Inabidi tupate kujua yenyewe inatuzunguka.
Tulina omanya ebyo ebitwetoolodde.
Unapaswa ona kwa macho ya kimwili sasa hapa tuko kufete.
Oyinza olowooza nti tuli kabaga mu maaso ag'omubiri, naye Katonda waakusumulula amaaso n'olaba nga ggwe gwe bazinzeeko emiguwa agenda okuliibwa.
Kumbe kama Mungu anafungula macho yako, yuko nataka ndio kukula kufete. Utajiri anafika anauliza Yesu sasa, Yesu,
Ekiseera kyatuuka
nifanye nini ndio nipate kurithi ufalme wa mbinguni?
omugagga n'abuuza Yesu, nkole ki okuyingira obwakabaka bw'eggulu?
Yesu anasema heshimia commandement yote, fuata maagizo. Sasa yote mimi naifuata.
Yesu n'amugamba, tuukiriza ebiragiro byonna obiwe ekitiibwa.
Na Yesu anasema kweli, anaona sasa kweli unaifuata, lakini nabaki moja,
N'amugamba byonna mbikola. N'amugamba obituukiriza? N'amugamba N'amugamba wasigaddeyo kimu ky'otannakola,
uzisha mali yako na unifuate.
genda ogabe ebyobugagga byo byonna omale ongoberere.
Alikuwa mtajiri sana,
Yali mugagga nnyo, muloodi.
akasema iko impossible, akatoka na mfuko yote akaenda.
N'amugamba ekyo kiri impossible, nkisazaamu. N'amala n'avaawo n'agenda.
Bwana sifiwe. Ya kujua ile kitu ya kidunia hii ni ya kupita.
Teyamanya nti ebyensi ebyo biyita ne bigenda.
Angelishikamana na Yesu, angelipewa tena kuliko ambayo alikuwa naye, kama sikia sauti ya Mungu.
Singa kwekwata Yesu, osanga yandifunye emirundi ebiri ku ebyo ebyobugagga bye yalina.
Mathayo 19 16:24, 16:24.
Matayo 19:6. Matayo kumi na mwenda mukaaga.
Akaenda na ujinga sana. Ndio kusema sisi kingine tiaka sana kusumbua ni kitu ya kimwili,
Ekitusumbuwa ennyo ffe abantu, ebintu by'ensi kuno, ebyensi bino, ebyenfuna ebyo.
kitu ya kimwili. Unaona kanisa iko na lupango kubwa,
N'olaba ekkanisa ng'erina ekisenge, ekikomera, omuweereza alina hama,
pastor iko na hama. Sasa hapa ndio kanisa, shida yako inamalizika.
n'ogamba eno ye kkanisa ebizibu byange mwe bigenda okuggweera.
Kumbe bado shida yako inaenda ongezeka.
Kumbe ebizibu byo bigenda tandikira wano.
Mungu amekuneemesha, unafika kwa sasa hii kanisa ya watu tatu.
Katonda akuwadde ekisa n'otuuka n'ogamba eno ekkanisa erimu abantu basatu bameka?
Kumbe ndio fasi unafunguliwa, ndio unadharau.
Kumbe ate lwe wagenda osumululwa, ate n'onyooma, oyagala ekkanisa ziri ezinyirira mu mbeera z'amaaso, n'olowooza Katonda ali omwo.
Unataka kitu kile ya kung'ara kumwili. Unaona Bwana sana. Nilifika kwa Bethsaida,
Bwe natuuka mu Betisaida, nze
nilikuwa naangana na mpepeo mbaya sana ya mvutema,
nali nnyirira nzenna, nga kwegamba ndiko egyo emisambwa gyewaffe
mpepeo ya mvutema bwana ningalisha.
ebyo egisikiriza.
Ilifika basichana wote nikasema bado hauwezi nenda Ulaya.
Ne bwe natuuka, abawala bonna abaali mu kkanisa ne bagamba sikyagenze Bulaaya.
Au unajua mtu yuko sababu tena Ulaya. Bwana asifiwe. Mama inaweza huyu ndio kanisa ninaenda na mtoto yangu.
Ne bagamba ono y'omulenzi wa sayizi zange, buli omu nga ntunuulira mpima mpima, naye nga tebamanyi,
Eske balimjua mzuri? Bwana asifiwe. Balimjua mzuri.
tebantegeera bulungi.
Njoo masika ya leo.
Be bawala ba leero,
Mwanaume anakuwa kanisa kila sasa nyingine ndio yako.
akulaba opaakinze olinamu ng'agamba oyo ye sayizi zange.
Eske unamjua? Unajua objective inaenda kwa ile kanisa.
Omuntu oyo omumanyi?
Unajua shida yenyewe imeleta mtu kwa kanisa.
Omanyi ebizibu ebimuleese mu kyaki byenkana wa?
Usikia mtumishi huyu kano.
Abawala ne bagamba bannange kiggweera wano, bukyanga tusaba Mukama leero atuwadde ekirabo ky'olunaku olwaleero.
Mtumishi sasa Bwana akasemaga basi. Mungu alitaka mimi ndio mfupa mfupa.
Saaviisi ne weggweera wano nze ono ne mufuna bufunyi.
Kidole sasa Mungu alitaka mimi mfupa mfupa. Lakini yeye anakuwa ile kano.
Omuntu omu yagamba nze Katonda yampa eŋŋumbagumba, gwafunye ekisava.
Unajua kano. La apparence trompe. Mtu anafika kuna na shida yake na anapataka règles mwezi mzima yuko natoka règles, uko nataka kano.
Omuntu omu ajja mu kkanisa nga kwegamba akulukusa akulukusa omwezi mulamba, gwe n'ogamba nfiira wano, nga tomanyi ebizibu bye ebimuli ku mutwe ogwo.
Njoo tu kano. Afadhali mfupa mfupa wako anaonaka sababu watu yote. Huyu mwezi kuna mara tatu. Tutachoka kwa mama always kama ta always.
Oyinza okugula ezo n'oleyizinga kumbe omuntu alina ekikulumya ne kikuggwamu.
Siku mzima. Mungu atusaidie kitu ya kimwili ndio natia tunadharau fasi baraka yako iko.
Ebintu by'omubiri ebyo bituleetera okunyooma emikisa gyaffe we giri.
Nilifika Bethsaida, au kimbie kwamba sasa nani? Nani ngeo garage? Mimi naomba garage. Garage ni no cathédrale.
Natuuka ku Betisaida nga bakyali mu kagaragi we baali babeera nga basabira eyo mu garagi,
Unaomba cathédrale. President pale Nakasero. Karibu alikuwa president.
nga mbeera awo ku Nakasero kumpi ne wa pulezidenti.
Oh, ingia miko mega miko motokari kwenda kwa garage.
Ne ŋŋamba bano basabira mu garagi, nze mwe mpaakinga.
Oh. Nimezarau
Ne nyooma ekifo ekyo nga kinsesa n'okunsesa mwe baali basabira.
Kwa hali ya kimwili nidhani kitu tunaingiaga unaikala sasa unataka.
Mu mbeera z'omubiri nze oyinza okulowooza nti oba oyagala ekifo nga ne woba otamidde oyingira mu kkanisa ennene ku Sande ne weebaka n'okwebakamu ng'oli awo n'ogamba amiina, ekkanisa nnene, n'ovaayo n'ogamba nasabye.
Hata kama mimi nalewa, mimi nakia mimi kwenda mimi naikala kutoka kwa malangala dimanche niko kanisa pale. Ah, niende kusongana kwa garage. Niko motokari kwenda la garage.
Naye kati ntuuka wano mu Bethsaida nga basabira mu galagi omwo munda.
Kiburi, kitu ya kimwili isikudanganye. Bwana asifiwe. Kitu ya kimwili isikudanganye.
Ebintu by'omubiri bireme kulimba.
Mungu afungule macho yako.
Katonda asumulule amaaso go omanye w'oli.
Jua fasi itakusaidia kuendelea.
Kijja kukuyamba okugenda mu maaso.
Ile mtajiri, sababu macho yake ilifungwa, alijua kama pesa yake itashinda Yesu Kristo, akaenda na manungunika.
Obyobugagga byali byamusiba amaaso n'agenda nga yeebuuza lwaki Yesu yamugamba atunde ebyobugagga bye, ne yeerabira nti ajja kufa ebyobugagga abireke.
Alisababu atakufa, ataiacha. Bwana sasa uache kuomba sana, mimi naacha.
Omwami wo n'agamba va mu kusaba oba si kyekyo nze nkukyaye, n'ogamba okusaba nkuvuddeko sikyaddayo mwami.
Unaacha kuomba kama nakukatala kesho. Bwana kana kukatala kesho.
Omwami wabanga enkya wakukyawa oba n'anoba, nga ne Katonda wamugoba noba n'okusaba n'okuvaako.
Naacha unaosha kukatala. Mimi napenda mama yangu, dada yangu, mama sana.
Nze njagala nnyo muganda wange Mama Esther.
Bwana anasema acha kuomba sasa siwezi.
Omwami yamugamba va kusaba oba si kyekyo nkukyaye, n'asigala nga akyasaba.
Taomba. Walikuwa wanatembea sana tena watoto wangu kutoka Kajasi.
Abaana nga bava e Kajjansi ku bigere ng'olaba olubuto mu maaso, omutwe emabega, nga basaba ne bamala ne bazzaayo nga bakulukuta.
Ukanisa. Kanisa. Bataomba banarudia tena. Musiende kule sasa tutaenda, Biblia sasa tutaenda baba.
Kitaabwe n'abagamba temuddayo ku kyaki oba si kyekyo nze sikyabawadde wadde olwataano.
Nikisikia Bwana kana katala mimi leo.
Bwe mpulira omwami ky'aŋŋamba leero waŋŋaana enkya oba enkya n'afa, nga Katonda mbadde mweganye n'asigala n'awo.
Ama kama anakufa leo. Utabakia na kusema kitu ya kimwili sio la kudanganya.
Kitegeeza ebintu by'ensi bino ebitulimba.
Warafiki ya kibaya wasikudanganye.
Mikwano gyaffe be tulaba baleme kutulimba.
Tafuta kujua fasi wanatia mguu yako. Tafuta kujua yule ambaye pembeni yako.
Noonya okuzuula ekyo ky'ogoba oba ekiruubirirwa.
Mamangu akapataka tasio kwa nyumba. Alikuwa anakaa kwangu.
Maama wange n'afuna puresha ne zimukuba,
Wakasema réunion kakuya kwa nyumba yangu.
ne bakola miitingi mu nnyumba eyange ne bagamba
Wakasema tupunguze maombi ya kufunga juu mimi nimekonda nitakufa.
mukendeeze okusiibasiiba, olaba wenna wenna okoze engumbagumba tuziraba mu bulago, mukendeeze n'embeera z'okugenda mu kiro mu kukeesakeesa.
Na tupunguze makeshi. Juu ya kuchunga mzee kwa nyumba.
Nga bankoledde miitingi aba famire yaffe,
Nikauliza iko mtoto ya mwezi ngapi?
ne mbabuuza ono omwana wa myezi emeka?
Ayue kufunga mlango.
Tamanyi kuggalawo mulyango, nga baŋŋamba lwaki ndekawo maama wange, musibe ku mugongo maama wange ŋŋende naye yeebake.
Nimufunge mgongo ndio alala. Siwezi kulala kunyumba, nitalala kumakesha.
Nze sisobola kwebaka mu nnyumba yange lwakuba
Atafunga mlango, yeye sio mtoto, iko mtu mzima kuna akili.
yange muntu mukulu yanzaala.
Na kama unashindikana mubebe kugorofa yenu kule.
Bwe bw'aba nga kimulemye okuggalawo ennyumba, mumutwale wammwe asulenga eyo. Nze nina okugenda osaba, sisobola sigala wano mu sigenda lekeraawo kusiiba muleme kunzija, ate sigenda kulemwa kugenda ku kikeesa kusaba ndi muweereza.
Sitaacha maombi ya kufunga juu musinikule. Na sitakosa makeshi mtumishi ya Mungu. Kama atakubali kulala peke yake, mtoto.
Bw'anaaba asazeewo okusula ewange agalewo munyolo yeebake, nze simulinaako buzibu.
Iko tu kutia lati alale. Alihama.
Yasenguka yekka, yasenguka yekka n'agenda, kubanga yali kisenge mu nnyumba yange.
Alihama. Baba alikuwa ukuta kwa nyumba yangu. Bwana asifiwe. Kukosa macho iko shida.
Okubulwa amaaso kizibu nnyo.
Tunafanya mariage.
Ne tukola embaga awo,
Tunaenda ku honeymoon kile kwa sababu wanaitaka.
ne tugenda ku honeymoon nga Abangereza bakiyita.
Yeye ndio anabakia na kifungulo.
Nze nga nze alina n'asigaza ekisumuluzo maama wange.
Kifungulo ya shamba ndio anabakia nayo.
Ekisumuluzo ky'ekisenge ne tukirekera nnyange, kumbe nga y'omuntu ambasada w'emagombe, nga ffe tuli eyo ku honeymoon.
Kumbe na yeye ndio mtu ya kwanza ya kuzimu. Atafurahi.
Anaasanyuka.
Mufungule macho.
Muggulewo amaaso.
Ile basatima bure bure. Oh mama yangu, oh baba yangu, utabaki vile vile.
Ebyo ebintu by'okugamba maama wange, maama wange, onaasigala bw'otyo bw'otyo.
Tafuta kumjua na umuombee.
Noonya okumumanya, omusabire.
Walikuwa wawili na mloko yake, maombi ilikuwa mingi kunyumba, mloko akakimbia.
Baali babiri, omuto n'adduka n'alekawo mukulu we.
Anaacha mkubwa yake. Alifika kuvunga kule, anguka ku piscine kuli ku marobe kwa sura inapasuka.
Bwe yatuuka ne yeggunda fensi mu puulu, mu swimming pool n'eyabika.
Sasa très bien. Très bien. Na mwenzake akakimbia.
Ne munne n'adduka.
Hatukufukuzaka watu kwetu, lakini walikimbiaka wao wenyewe.
Tetwagoba waffe, badduka bokka aba famire yaffe ne bagenda, tetwabagoba olw'ensonga twakimanya nti tubazudde embeera zaabwe.
Sababu walileta suka tunasha bajua. Bwana asifiwe. Tufungue macho.
Tuggulemu amaaso.
Wakati Mungu anasema tuongeze maombi, Unaona mimi naomba saa zingine, kumbe Mungu anataka ipite niveau ile pale.
Katonda Gamba twongere okusaba. Kumbe Katonda ayagala ebintu ebimu biyitewo.
Anataka kama anaonyesha maadui yako saa zingine hautaongea tena na jamii yako.
Bw'aba ng'akulaze balabe bo.
Bwana asifiwe. Oh, magonjwa kila siku magonjwa. Magonjwa yanatoka wapi?
N'ogamba nze buli lunaku mbeera mulwadde, ndi mulwadde.
Tafuta iwashi inatoka.
Noonya okumanya endwadde ezo gye ziva.
Kwani bandugu yako wengine magonjwa?
Lwaki abalala bo tebalwala, gwe wekka wekka alwalalwala?
Wewe tu na inatoka wapi?
Buli ssaawa, buli ssaawa gwalwala.
Shida wako jamii mzima unakuwa na shida.
Bivaawa? Lwaki gwali bw'atyo?
Lakini mama, mama mimi nasikia mubaya.
Ne weekozakoza, nze mundabe, nze ndabye mpulira bubi, maama mpulira bubi, maama mpulira bubi.
Mama mimi nasikia mubaya. Asante kazi inafanyika. Kazi inafanyika. Eh, papa, niko kusema sasa très bien.
Taata, ndi eno nga nze nkugamba kikulemye okusaba.
Muiongeze tena akosi namna kupumua. Biku na kunyiga naona unapigia simu njoo ubajue.
Bwe bakunyiga nga nawe obakubira, taata mu ndi eno mbonaabona.
Sangazi, ile malali nilikuwa nafanya kwa sasa très bien ishakurudilia.
Ssenga, buli obulwadde bwe nafunanga nga nkyali muto bukomye.
Tafuta kujua watu ili upate kuendelea.
Olwo baseka.
Bwana asifiwe. Saa yetu inaisha mpendwa. Mungu atusaidie.
Essaawa yaffe egenze omwagalwa, Katonda atuyambe ate atusumulule amaaso tumanye.
Atufungue tu macho. Usikuwe wote walinitabiria.
Oleme gamba nti bandagulira.
Ile neema nini nilipataka acha ikufikie leo.
Ekisa ekyo kye nafuna nze leka nawe kikutuukeko weerabireko okulaba.
Wewe mwenyewe uone
Gwe mwennyini olabe,
na wewe mwenyewe uamue.
gwe mwennyini osalewo.
Kama utataka ukua kamundele yao, unaona kamundele.
Oba onaasalawo okuba engalabi yaabwe.
Samaki ya chumvi banakalangana tu na mapilipili na mafuta.
Waliyo akennyanja ako
Banaoshia watu kukula na panga. Kama unataka kuwa kamundele, sawa.
ke bookya nga bataddemu kaamulali.
Lakini kama unataka kuponyoka hao, waombee
Bw'onaaba osazeewo okuba kamundere,